Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, inakuwa kitu cha mwanzo kukisikia katika masikio yake. Sijui kama ni na hakika, sina hakika kama watoto wetu ndivyo vitu vya mwanzo mwanzo vinavyosikilikana katika masikio yao. Mwisho wa kuondoka katika hii dunia pia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kuna kundi la tatu. Kundi la tatu hili walikuwa wema zamani, katikati ya njia wakabadilika. Na hawa ni watu hatari. Walikuwa wakisali, walikuwa wakifunga, walikuwa wakivaa mashungi, walikuwa wakijistiri, walikuwa watu wema, lakini ukafika pahala wakapata kidudu mtu, ambia huu si ulimwengu tena wa kujifunika funika mashungi, unachelewa, kuna raha huku, unakosa mambo, unakuwa rajia mutaakhir, mshamba wewe. Wewe huku kuna mambo, njoo huku unifuate mimi. Kila siku wewe huna hela tu, huku hela zinatafuta watu, njoo huku. Anabadilishwa, kesho namuona ameachia nywele zake, shungi ameliangika, halijui tena, Qur'ani haijui tena, yuko katika kumbi za starehe, kila kitu abautani ameipiga kwa muda mchache. Zile kheri alizozifanya labda kwa umri wa miaka 20 zote zinakuja kubadilika kwa muda wa mwezi mmoja tu, kama si siku moja. Na Mungu anapenda wakati ule ule anakuja Israeli, anachukua roho yake, anakufa katika hali mbaya. Alikuwa mwema, lakini usije ukashangaa ukamwona roho yake inatolewa akiwa mlevi. Kuna wengine walikuwa waovu, lakini nao baada ya kusikia katika maredio, kwenda katika darsa, walikuwa na sifa, kila aina ya sifa za ubaya, lakini baadaye wakarudi wakafuta na kusahihisha maisha yao, wakawa wema. Na mkiwaona watu kama hawa, ndugu zangu, Uislamu unatuambia tusiwakebehi kwa maisha yao yaliyopita, wala msiwajaji wala msiwahukumu. Hakuna mtu alokuwa na uwezo wa kumhukumu kiumbe mwenzake. Alhukmu lillahi wahda, Mungu peke yake ndo mwenye kuhukumu. Vipi kuna baadhi ya watu huwahukumu wengine, hata huyu naye siku hizi anasali nini? Kwani humjui huyu ana nini? Huyu anasali nini huyu? Kwa sababu unajua historia yake ya zamani, kwamba ndo kwa sababu alikuwa akilewa, alikifanya vitendo viovu au nini, hafai tena hata kusali. Nani alikwambia hivyo? Kwani hakuna toba? Abwabu taubati maftuha, milango ya toba iko wazi na huna ufunguo wake wewe. Mungu peke yake ndio mwenye kuwahukumu watu. Maadamu amerudi, Mungu anampokea. Allah anasemaje? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya israfu katika maasi. Sio kuasi tu, kuna kuasi na kufanya israfu katika maasi. Waambie la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mungu, mkajiona kwamba mimi mchafu kiasi hiki, hata toba yangu nikitubu Mungu hatanikubalia. La, msikate tamaa. Kwa sababu gani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote, habakishi hata moja. Vipi wewe unamhukumu mtu unasema hata huyu siku hizi anavaa shungi, kwani humjui huyu? Unamhukumu hivyo wewe umepewa wewe kazi hiyo ya kuhukumu watu? Mwachie mwenyewe aliyewaumba viumbe vyake awahukumu. Na ukimuona mtu anawahukumu watu kwa historia iliyopita, ujue ana tabia kama za Firaun. Kwa sababu Firaun ndo aloanzisha mfumo huu wa kukatisha watu tamaa. Alipokuja Nabii Musa akasema, ana rasulullahi ilaik, mimi na ndugu yangu ni mitume kutoka kwa Allah. Firaun alisema nini? Ya Musa, anasit, umesahau wewe? Wewe si uliua mtu hapa? Wewe si ulimpiga mtu ukamuua hapa? Leo umekuwa mtume. Kwa sababu Musa kweli aliua mtu, alimpiga mtu Misri kwa ajili ya kuwatetea ndugu zake Bani Israili. Lakini baada ya kuua mtu alisemaje? Fawakazahu Musa, Akamuua Musa, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, ya Rabbi nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe makosa haya, ni kosa, sikutarajia kulifanya hili. Faghafara lah, na Allah akamsamehe Musa makosa yake. Sasa anamhukumu kwa yaliyopita, hata kumbe Mungu wake kishamsamehe zamani. Umesahau, waqatalta minhum nafsa, umeua. Alam nurabbika fina walida, si tulikulea hapa we kitoto kidogo. Anahitaja historia yake. Sasa ukimwona mtu tabia zake hizo kwa hukumu wenzake kwa mambo yaliyopita, yeye na Firaun sawa bin sawia. Sasa wazungu wanasema past is dead, past imekufa, mambo yaliyopita yameshazikwa. Mwache mtu afungue ukurasa mpya na Mola wake. Alikuwa akiachia nywele ni hapo zamani, sio leo. Sasa hivi ni mtu mwingine huyu. Alikuwa hana taa kwa mumewe, ni hapo zamani, sio sasa. Alikuwa hatoki katika kumbi za starehe, ni zamani, yamepita hayo. Huyu amerudi kwa Mola wake. Walladhi yarji'u ila rabbihi katiflin saghir yarji'u au tarji'u ila ummih, na mtu anayerudi kwa Mola wake ni sawa sawa na mtoto mchanga anayerudi kwa mamake. Vipi mtoto mchanga anaporudi kwa mama? Mama mchukua akamtupa? La, mchukua akamweka kifuani, akampa naziwa, akamwimbia na nyimbo tamu. Na ndivyo wewe unavyorudi kwa Mola wako. Allah hakutupi, anasema karibu mja wangu, ulijua kwamba hakuna wa kurudi kwake isipokuwa mimi, na mimi nakusamehe dhambi zako. Na hii dawa ya tauba inatakiwa katika mwezi wa Ramadhani kila wakati, kwa sababu sote tunafanya dhambi. Mtume anasema kullukum khata, kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Binadamu wote wana tabia ya kukosea, lakini wazuri ni wale wenye kukosa na kuomba radhi kwa Allah. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wabaya zamani, lakini wakageuka, wakabadilika, wakawa wazuri, na mifano tele ipo inashuhudiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, makundi haya manne ndiyo makundi tunayoishi nayo. Lakini kuna kitu muhimu sana ambacho leo nilitaka ni tanabahishe kwa mama zangu na dada zangu wa Kiislamu. Kitu hiki huwa kinapatikana sana katika nyumba za Waislamu, hasa kwa akina mama, japokuwa hata pia kwa akina baba kipo. Jambo hili ni jambo la kuomboleza katika misiba. Kuomboleza yani ni kulia kwa kupita mipaka. Waislamu hawana culture hii au utamaduni huu, kwa sababu Uislamu ni tabia, Uislamu ni culture, thakafa. Uislamu sio sala peke yake. Kuna watu wanadhani ukishasali wewe ndio umemaliza ugomvi na Allah, fanya chochote utakachofanya tena katika mambo mengine, lakini maadamu unasali umemaliza, umefunga umemaliza, umetoa zaka umemaliza, umehiji umemaliza. La, ule mfumo wa maisha yako yote unatakiwa uwe katika Uislamu. Lianna alislama nidhamun mutakamilun, Uislamu ni nidhamu iliyokamilika, nidhamu ya kimaisha. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Nidhamu iliyokamilika kiasi kwamba anasema Allah katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu ingieni katika Uislamu kamili kamili, msiingie nusu nusu. Ukisali tu ukisema nimemaliza, kwa hakika hujamaliza. Ukisali tu ukisema Uislamu umekwisha, nikienda uchi nikifanyaje itakuwa sina dhambi kwa sababu sala ninasali, umekosea. Unatakiwa uishi Kiislamu. Aliulizwa Bwana Mtume suala, ya Rasulullah, inna fulana taqumu al-layl wa tasumu an-nahar. Ya Rasulullah, yuko binti mmoja jirani yetu anasali usiku anafunga mchana, ni mwingi wa ibada. Usiku amefunga, mchana usiku anasali, mchana anafunga, lakini ana tatizo moja ya Rasulullah. Tatizo gani? Sa innaha tuudhi jaraha, anawaudhi sana majirani zake. Kuna watu wakiwa katika msala, akina mama, namna anavyoelekea kibla na kusali utafikiri sahaba, akitoa salamu tu huyo, msikilize anavyoongea na majirani zake.
Msikilize anavyoamiliana na watu, msikilize maisha yake anavyoishi na watu. Sasa mfano wake ndo huyu ambaye Mtume analetewa habari, anaambiwa inna fulanata, hakika binti fulani, taqumu llaila, sala za usiku hazimpiti, watasumu nahar, na funga hazimpiti, lakinaha tuudhi jaraha, lakini majirani zake hawana hamu hata kumuona, kwa sababu anaudhia, mdomo mchafu. Akifungua mdomo utafikiri moto wa jahannam unafunguliwa milango yake. Na huyu ndiye anayeuliziwa hapa, ya Rasulullah, tueleze masiruha, anakwenda wapi huyu? Msikilizeni Mtume na jawabu lake. Mtume akasema la khaira fiha, mwanamke huyo hana kheri yoyote, hiya finnar, atatupwa motoni. Tizama, na sala zake, anafunga zake, usiku haachi kuswali, asubuhi amefunga. Lakini kuonyesha kwamba Uislamu sio zile ibada tu za kufanya, Uislamu ni namna unavyoishi na watu. Almuslim, hadithi ya Mtume sahihi inasema, almuslim, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama min lisanihi wa yadihi, tena salama ya ulimi wake na salama ya mkono wake, ndo Muislamu. Hakusema Muislamu ni sharti asali sana lakini awe mbaya wa tabia. Hizi sala ni lazima tuzisali, wala sio kwamba mtu ana hiari. Lakini kitu kikubwa unachotakiwa Uislamu wako, kwa sababu sala ni dakika 5 5 tu. Alfajiri dakika 5 kama zitazidi. Kuna wengine hata dakika moja haimaliziki, ishamaliza kusali. Adhuhuri dakika 5, dakika 10 hizo. Alasiri dakika 5, 15 hizo. Magharibi dakika 5, 20. Isha dakika 5, 25. Sasa wewe Uislamu wako yani ni dakika 25 tu. Katika masaa 24 ukitoa dakika 25 umetoa nini? Ni tone tu kutoka katika maji mengi. Alafu wewe unaringa kwamba mimi nasali basi yamekwisha. Sasa katika zile saa 24 toa dakika 25. Zile zote zile saa zile zilizobaki huwa unafanya nini wewe? Unasali? Unafanya ibada? Zile unakaa na huyu, unaongea na huyu, unamtuma huyu, unampokea huyu, umealikwa na huyu. Ile social life yako ya watu na jamii ile ndo unamaliza madakika na masaa yote. Sasa pale unatakiwa udemonstrate Uislamu wako. Pale ndo Uislamu unatakiwa. Ndio maana Mtume sala salam akaeleza Uislamu ni tabia. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hakikisha wale waliokuzunguka wanapata salama, salama ya ulimi wako. Usiwatete, usiwasengenye, usiwatukane, usiwaumbue, usiwafanyie kejeli, usiwafanyie istihza, usiwafanyie, usiwafanyie, usiwafanyie tena na tena. Ulimi usiwapige, usiwakere, usiwabague. Hizi zote ni tabia ambazo Muislamu akishazikamilisha, huyu ndo Muislamu. Lakini anasali kusengenya haachi, anasali muumbuaji anasali yeye si Muislamu, kwa sababu Mtume alielezwa kwamba yupo bibi anasali, anaposema hiya finnar la khaira fiha. Kwa nini? Kwa sababu hadithi nyingine Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, kukamilika kwa imani ya mmoja wenu ni sharti awe na tabia njema, ndo Uislamu. Sasa kitu hichi hutokea katika watu wakidhani kwamba maadamu tunasali basi yamekwisha, huku hakuna Uislamu, Uislamu ni kule msikitini. Kitu hiki ni kuomboleza kupita kiasi katika misiba. Kuomboleza maana yake sio kule kuhuzunika, maana yake anniyaha. Anniyaha, unapomkuta mtu amefiwa alafu akawa analia huku akichana nguo zake alizovaa, au anajipiga mwenyewe makofi, au anajipiga na kuta au miti, au anasema maneno, sijui ilikuwaje Mungu, katika kipindi cha mwezi mmoja unanichukulia watoto wawili, unaniacha na nani? Huyu Mungu, huyu Mungu wa msiba tu, hatujaona kheri. Mtoto wangu mwenyewe ndo jicho langu lote, Linatizama pale, nimemtegemea, ameanza kazi juzi tu, ya Rabbi, leo nasema nitafaidi, unamchukua. Hii inaitwa niyaha. Na mtu akaambiwa msalie Mtume, akasema hamjafiwa nyinyi, ndio maana mnasema hivyo, halijakupateni, nikikupateni ni mtakuwa kama hivi mimi. Ukawa unafanya ya kufanya, unasema ya kusema, ya kupwa na kuja, mpaka mwisho unakufuru. Hii inaitwa niyaha, kuomboleza kupita kiasi. Uislamu, wakati wa furaha unatakiwa ufurahi, wakati wa huzuni unatakiwa huzuni, kwa sababu huwezi kumwepusha Muislamu na mambo mawili haya, kufurahi na kuhuzunika. Ni kawaida, ni maumbile. Kuna vitu vikiletwa vikifurahisha, mambo ya kusababisha furaha, furahi. Siku ya harusi furahi, siku mtoto amezaliwa furahi, watu wamepatana waliokuwa wamegombana muda mrefu furahini. Wenyewe tu leo siku ya Idi mnafurahi. Vitu kama hivyo vinaleta furaha, watu wanafanya mambo ya kufurahisha. Isiwe tu mnatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, furaha tena inasababisha kuleta karaha. Lakini furahi wakati wa furaha, Muislamu anatakiwa afurahi, na ikifika wakati wa huzuni, huzunika. Umefiwa, lazima utahuzunika. Kulia, lia. Ruba dumu taghsilu al-ahzan, mara nyingine machozi huondoa huzuni. Lia, lakini iwe na misingi yake kilio chako, huzuni yako iwe ina mipaka yake. Usifike pahala tena ukamkufuru Mola wako. Mola amekupa mitihani, na hiyo mitihani si tumeelezwa zamani. Unajua mtihani ambao haukuelezwa wala hakuambiwa inakuwa ni mzito kuliko mtihani ambao umekwisha kuelezwa kwamba litakuja hili. Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Tutakuonjeni, wallahi tutakuonjeni, tutakupeni mitihani, tutakupeni majaribu ya nini? Hofu, njaa, upungufu wa mali na watoto na nafsi, yani vifo. Yote ni mitihani ambayo Mungu huruma yake, kwa sababu ukisikia chuoni wanakuambia kesho kutakuwa na mtihani, hawakuambii masuala utakayoulizwa kwamba bwana kesho tutakuuliza kam furudhul wudu, swali la pili itakuwa kam sunanul wudu, swali la tatu itakuwa kama arkanu sala. Sasa unaambiwa kabisa majibu yake. Unakwenda nyumbani we unasoma, una revise yale uliyotajiwa. Ndio mfano wa mtihani wa Mungu anaotuambia tutakupeni mtihani nini ya Rab? Matunda mtakuwa hamyaoni. Alafu wewe huyaoni matunda unababaika. Nafsi mtakufa. Alafu mtu anakufa, wewe unapoteza mpaka fahamu, unakufuru, unashiriki, unasema hapa hajafa bure mwanangu, kuna mkono wa mtu hapa. Umesahau kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupeana na mwenye kuchukua. Al-a'maru kulluha biyadillah, umri wa kila mtu uko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mwenye kutoa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabin. Kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, humnyanyua huyu akamdondosha huyu, humpa huyu akamnyang'anya huyu, humfisha huyu akamleta mwingine duniani. Kila anayepata riziki kapewa na Allah, na aliyekosa aliyemnyima ni Allah. Sasa kama wakumnunia amnunie Mola wake, na kama wakumfurahikia zaidi amfurahikie Mola wake na kumsifu yeye, kwa sababu yeye ndo alopeana. Subhanallah, mtihani wa Mungu aliotutajia ametutajia kabisa ni mtihani aina gani, kwa kuwa na subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa wenye tabia ya kupituka mipaka wakati wa vifo, Anasema innal mayyita yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, hakika maiti huadhibiwa katika kaburi yake kwa sababu ya lile analoombolezewa na watu wake, huku wale walio hai. Maiti huadhibiwa ile kusema sema kwako. Mimi nimewashuhudia mama mmoja siku ya kufa mwanawe. Mwanawe alikuwa mcheza mpira, kakamata ile mpira, ile ball ya mwanawe, alafu kavaa jezi ya mwanawe ile anakwenda mazoezi kuvaa, na viatu vile vya kuchezea mpira, njumu zile. Mama anavaa zote hizo, alafu anatoka huko analia, anaizunguka ile nyumba kama Alkaba. Ronaldo wangu, itakuwaje mimi? Anasema maneno, watu wanaona kihoja, tamthilia, drama. Vipi mama huyu amepatwa na msiba kiasi gani? Anazunguka nyumba, anamtaja mwanawe, mchezaji wake. Akafiwa tena na mwanawe mwingine. Huyu mwanawe mwingine alikuwa dereva, akachukua ungo ndo kama steering. Dereva wangu mie alikuwa ananipeleka wapi? Analia huku anaonyesha action zile na ungo wake. Huku katazwa kulia, wewe mama lia, lakini umiliki huu ulimi wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mwanawe Ibrahim, Mtume anapata misiba tena. Ndugu zangu, wale watu wema ndo misiba yao na mitihani yao inakuwa mikubwa. Mtizameni Mtume. Mtume alipata watoto 7, lakini kila mmoja katika watoto alikuwa anakufa mmoja baada ya mmoja. Kabaki mtoto mmoja tu katika watoto wa Mtume wote, lakini watoto wote wa Mtume walikufa katika uhai wa Mtume isipokuwa Bibi Fatima. Wote 7 walikufa katika uhai wake Bwana Mtume. La huyo mtume mwingine mwenyewe, mtizameni historia yake. Mtume kafa baba yake mimba yake na miezi 4. Ina maana baba wa mtume amekufa, mtume hajazaliwa, ni mimba ya miezi 4. Bibi Amina anamzaa mtume, mumewe Abdallah kisha kufa, hata kurudi nyumbani kuja angalau kupewa good news kwamba mimi mjamzito, hiyo pia hakuipata Abdullah, tukupata. Mtume akazaliwa akaishi umri wa miaka 6, mama yake mtume akafariki, Bibi Amina. Mtume akaishi bila ya baba wala mama, yatima, mtihani mdogo huo. Akalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Miaka 9 kufika mtume, Abdul Muttalib kafariki na yeye, akamwacha mtoto. Akalelewa na ami yake Abu Talib. Abu Talib akamlea mtume, lakini na yeye alikuwa fukara, qalilul mal kathirul iyal. Ndiye aliyemlea mtume mpaka akapata utume Abu Talib. Lakini angalia silsila ya maisha yake, hana kitu. Rasulullah kaishi hivi, na mtume aliishi maisha haya ili iwe kigezo kwetu sisi. Mtume aliishi maisha yote. Ikisema kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwa mtume ni kiigizo chema. Kiigizo hicho ni cha kweli. Ikiwa wewe ni kijana, mtume ndo kigezo chako. Alivyokuwa kijana alikuwa akiishi vipi? Ikiwa wewe ni fukara, mtume aliwahi kuwa fukara, mwangalie alikuwa fukara, aliishi vipi? Ikiwa wewe ni tajiri, mtume kuna wakati alikuwa tajiri, alipokuwa tajiri aliishi vipi? Mtume alipokuwa hana mke aliishi vipi? Alipokuwa na mke aliishi vipi? Alipokuwa na mke zaidi ya mmoja aliishi nao vipi? Alipokuwa baba wa watoto ameishi vipi na watoto? Alipokuwa babu, hata babu alikuwa mtume amembeba mjukuu wake Umama bintu Zainab. Umama ni mtoto wake mtume aliyezaliwa na mwanawe Zainabu bintu Muhammad. Basi anaonekana mtume anasali huku amembeba mjukuu wake. Kuna zaidi ya hilo? Leo mtakapomwona mtu anasali amebeba mtoto, mtasemaje? Anamchezea Mungu, sala yake batil. Lakini kumbe mtoto Anaweza akabebwa. Hii ni kuonyesha mapenzi babu wanavyowapenda wajukuu zake. Mtume anambeba mtoto wake, mjukuu wake, anasali naye, anarukuu naye pamoja, akisujudu anamweka, anasujudu, akinyanyuka anambeba, anasali huku amembeba mjukuu wake. Mnaonaje? Si ni mapenzi haya ya babu kwa mjukuu wake? Bali Mtume alikuwa anashuka katika mimbari anapowaona Hasan na Hussein. Wao hawajui babu yao yuko juu ya mimbari, wao wanaona wanacheza tu, wanakuja wanafika mpaka karibu naye. Rasulullah anasema siwezi kuvumilia. Kuna watoto ukiwaona huwezi kuvumilia, unashuka unawabeba. Lakini watoto aina hii mnatakiwa akina mama muwachunge, muwasafishe, muwapambe, muwavishe vizuri. Sasa mtoto Pampers ina wiki mbili, alafu mtu hawezi kuvumilia. Na sahihi. Ukimwona mtoto ananukia podari, mtoto anatiwa mafuta vizuri, mtoto mafua hana, mtoto yuko vizuri, unatamani kumbeba. Naam. Na ukimwona mwingine hali hiyo, utauliza huyu mtoto mamake yuko wapi? Huwezi kumbeba. Taba. Sasa Mtume anasema siwezi kuvumilia, ameshuka amembeba Hasan na Hussein. Kisha anaonekana anambusu mtoto wake, mjukuu wake Rasulullah sallu alayhi. Aqra ibn Habis, sahaba huyu, alipomwona Mtume anambusu mjukuu wake, akamwambia ya Rasulullah, unambusu mtoto? Akamwambia naam. Kwani we hufanyi hivyo nyumbani kwako? Yani we hujawahi kuwabusu watoto wako? Akasema mimi nina watoto 10, sijawahi kumbusu hata mmoja. Watoto 10. Mtume akamwambia Mungu ameondoa huruma katika moyo wako. Kama hujambusu mwanao utaenda kumbusu nani? Kwa hiyo hii ni kuonyesha Mtume alivyokuwa babu, anawafundisha mababu na mabibi vipi mtu anakaa na watoto wake. Ikiwa wewe ni tajiri, Mtume kuna wakati alikuwa tajiri, amemiliki mpaka bedui anauliza, mbuzi wote na kondoo wote hao ni wako Muhammad? Kasema naam, ni wangu. Wako kweli? Kaambia naam, ni wangu. Ayujibuka? Mtume anauliza umewapenda? Akamwambia naam, nimewapenda. Sema hii lak, wachukue wewe basi. Bedui akatoa macho, ya Rasulullah, unasema kweli? Na wachukue, kweli ni wangu, chukua. Anashangaa. Mwisho akachunga chunga mbuzi wote wale, dakika moja tu amepewa, akaondoka nao, anakwenda nao. Anaulizwa, imekuwaje ulikuwa fukara wewe sasa hivi umekuja na wote hawa? Asema laqad ataitu min indi rajulin yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, nimekuja kutoka kwa mtu ambaye anatoa kutoa ambako haogopi kufuru.